Hali gani mwanafamilia wa BigNews TV? Sasa ni kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz pamoja na Zuchu penzi lao linaonekana kuvunjika kwao si kitu rahisi kama watu walivyotabiri, ya kwamba kama tunavyojua mwanamuziki Diamondplatnumz anavyokuwa kwenye mahusiano, mara nyingi sana mahusiano yake huwa hayadumu, lakini imekuwa tofauti kwa bidada Zuchu au Zuhura. Sasa hii ina maana gani? Huenda wawili hawa bana damu zao zinaendana na wanapendana kweli kweli, kwa sababu tunavyomfahamu mwanamuziki Diamondplatnumz katika watu ambao alikuwa nao katika mahusiano wote mahusiano yao hayakudumu. Sasa huenda tutarajie kuona wawili hawa wakioana na wakifunga ndoa, kwa sababu mwanamuziki Diamondplatnumz alishawahi kushare story ya kwamba tutarajie kuona ndoa kwa wakati wote ule, na hakuweza kueleza ni muda gani, lakini alisema tutarajie kuona kitu hicho, na huenda tayari walikuwa wameshatengeneza maandalizi na mtu wake ambaye yuko naye hivi sasa, namzungumzia Zuchu au Zuhura. Kwa hiyo huenda Diamondplatnumz atakuja kivingine, yani kitofauti, na kufanyia surprise mashabiki zake kwa kuonyesha kwamba katika hilo tukio lake la kuoa basi litakuwa la surprise, kwa sababu hakuweza kuzungumza kwamba litafanyika kipindi gani, tarehe gani na mwaka gani. Na hiki kitu mwanamuziki Diamondplatnumz huwa anakifanya kwa aina mbili, yani huwa akitangaza jambo lake huwa anatengeneza kwanza attention, mashabiki waweze kuweka mindset yao ya kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz anatarajia kufunga ndoa. Kwa hiyo namna anavyokuwa anazungumzwa, namna anavyokuwa jambo lake linazungumzwa kila sehemu, basi kwake yeye litampa faida mara mbili. Yani kama atafanya hivyo, maana yake kuna makampuni mengi ambayo yatamfuata, na baada ya kumfuata mwanamuziki Diamondplatnumz ni kwamba yatafanya kitu kinaitwa sponsorship, kwamba kwenye tukio lake hiyo kampuni itamwambia tunahitaji kusponsor katika harusi yako, ndoa yako, na tutaweka kiasi kadhaa cha fedha. Yani maana yake ni nini? Kwamba kama kampuni ikishaweka sponsorship, kwa maana inakuwa imeweka tangazo kupitia mwanamuziki Diamondplatnumz, na itaweza kunufaika tangazo hilo kwa sababu litawafikia watu wengi, kwa sababu hilo ni tukio ambalo Diamondplatnumz akilifanya huenda likaenda viral nchi nzima na watu wengi wakalifuatilia. Kwa hiyo kitendo cha kufuatilia hilo tukio hilo, basi na hilo tangazo la kampuni na hiyo kampuni ambayo imesponsor itakuwa imejitangaza kupitia tukio hilo, kwa sababu inavyotoa kiasi cha fedha, maana yake ni kwamba ni kama inaomba tangazo kupitia msanii huyo, kwa sababu kwenye tukio hilo tangazo likionekana, basi litafikia watu wengi sana, ambapo si kitu ambacho cha kawaida. Kwa hiyo mwanamuziki Diamondplatnumz huwa anafanya hivyo, na hii huwa inafanywa sana na mastaa, hususan wakipata watoto, kabla hawajaweka public, huwa wanakuta mtoto anamweka, anaonekana kichwa tu, anaonekana mgongo, haonekani sura. Na kama msanii akifanya hivyo, basi unakuta kuna kampuni zinamfuata zinamwambia bana, tunaomba siku yako ya kwanza kabisa kumuonyesha mtoto wako sura, basi tutasponsor hiyo siku, na kupitia hiyo tukio la kwanza kumuonyesha mtoto, basi tangazo letu au kampuni yetu ionekane pale. Kwa hiyo kitendo hicho wasanii huwa kinawanufaisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kwamba